Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya vilabu 16 ambavyo vinashiriki ligi kuu ya NBC ni kuhusiana na orodha ya wachezaji 10 ambao wanamiliki wanawake warembo ama wanamiliki wake warembo ama wanamiliki wapenzi wazuri. Kwa hiyo kwa upande mwingine tutakwenda kuiangalia orodha hii kutokana na wale wachezaji ambao wanapenda show off, yani kuwaonyesha wake zao. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuna baadhi ya wachezaji wanawake wazuri lakini hawapendi kushare maisha yao binafsi kupitia mitandao yao ya kijamii. Mfano mzuri ni kama team captain wa timu ya soka ya Simba John Raphael Bocco, mara kadhaa maisha yake binafsi anaishi private, hapendi kuonyesha nini kipo nyuma yake ukiachana na maisha ya mpira. Kwa hiyo kwa upande mwingine siku ya leo katika orodha hii tutakwenda kukutajia ile orodha ya wachezaji ambao wanapenda show off, yani kuonyesha maisha yao binafsi katika ligi kuu ya NBC. Wapo wengi wanaofanya hivyo, lakini kwa upande mwingine tunakwenda kuiangalia orodha hii kwa kuangalia orodha ya wachezaji ambao wanapata likes nyingi kutokana na posti ambazo wanaposti kutokana na wake zao kuwa warembo, komenti nyingi wakisifiwa kutokana na wake wao kuwa warembo. Sasa kabla ya kwenda kuifahamu orodha ya wachezaji 10 ambao wanamiliki wanawake warembo katika ligi kuu ya NBC, embu bonyeza like video hii kama unawapenda wachezaji wa ligi kuu ya NBC, alafu nenda eneo la comment ka comment wewe ni mshabiki wa timu gani na unaifuatilia ligi kuu ya NBC ukiwa maeneo gani kutokea hapa duniani. Kwa hiyo ka comment hapo utakuwa umetisha. Kama ni mshabiki wa Simba, tunaamini comment za mashabiki wa Simba zitakuwa nyingi, na kama ni mshabiki wa Yanga, tunaamini comment za mashabiki wa Yanga zitakuwa nyingi. Kwa hiyo comment hapo ili kuweza kuwa mmoja hapo wa mashabiki ambao unaishabikia timu yako husika. Sasa tukienda kuiangalia listi hii ni kama ifuatavyo. Ifahamike kwa upande wa mchezaji anayekamata nafasi ya 10 kwa kuwa na mwanamke mrembo ni Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ni mshambuliaji kutokea katika nchi ya Zambia ambaye kwa upande mwingine anakipiga katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Mchezaji huyu ni mwiba kweli kweli anapolitazama goli, na kwa upande mwingine amedhihirisha hilo katika baadhi ya mechi ambazo amepewa nafasi. Mchezaji huyu Kennedy Musonda, kilicho nyuma ya uwezo wake basi anapambana kutokana na mwanamke mrembo ambaye anaonekana katika video hii. Ni mwanamke mrembo kweli kweli, na ukimwangalia wapo katika pose la kujivinjari yeye pamoja na Kennedy Musonda. Mke huyu mrembo Kennedy Musonda anampenda kweli kweli, kila atakapokwenda atakuwepo naye. Kwa hiyo kwa upande mwingine huyu ndiye mwanamke mrembo anayekamata nafasi ya 10 akiwa ni mke wa mchezaji Kennedy Musonda. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya 9 kwa kumiliki mwanamke mrembo ni mchezaji kutokea katika nchi ya Brazili. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Bruno Gomes Barroso. Bruno Gomes Barroso anamiliki mwanamke mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video hii. Na ikumbuke Bruno Gomes Barroso ni mchezaji ambaye anachezea klabu ya soka ya Singida Big Stars inayopatikana mkoani Singida. Mchezaji huyu ni mpenzi kweli kweli wa kuwa na familia. Ukiangalia anaipenda familia yake kweli kweli. Licha ya kucheza mpira uwanjani, basi mchezaji huyu ana mapenzi kweli kweli na binadamu wa kawaida. Mchezaji huyu pamoja na mke wake wanaishi na mtoto mmoja anayefahamika hapo kama inavyoonekana, basi ni mtoto ambaye analelewa na Bruno Gomes. Ni mchezaji ambaye ana upendo kweli kweli na mara nyingi anarudisha katika jamii kile ambacho anakipata kutokana na kazi yake anayoifanya. Bruno Gomes Barroso anamiliki mwanamke mrembo Nathalia Barroso kutokea huko nchini Brazili kama inavyoonekana katika video yetu. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya 8 ni Aishi Manula. Aishi Manula ni golikipa namba 1 wa timu ya soka ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania. Aishi Manula anamiliki mwanamke mrembo kama inavyoonekana Katika video yetu. Na storia kidogo ngoja tukupe kuhusiana na mwanamke huyu wa Aishi Manula. Za ndani kabisa ni kwamba wawili hawa walianza mahusiano tokea kipindi hicho Manula anajitafuta, tokea kipindi hicho wanasoma, na mpaka maisha ya Manula kuwa mazuri, basi wawili hawa wakaweza kufunga ndoa, na Manula pamoja na mke wake wanapendana kweli kweli. Aishi Manula pamoja na mke wake huyu wamebahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Manula anakamata nafasi ya 8 kwa kumiliki mwanamke mrembo, lakini nafasi ya 7 inakamatwa na Gadiel Michael Mbaga. Gadiel Michael Mbaga ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, fullback nambari 3. Mchezaji huyu ni raia wa Tanzania kabisa. Gadiel Michael Mbaga anamiliki mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video hii, na ukitaka kumpata mwanamke huyu kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram anafahamika kwa jina la Sha Gadiel, ikionyesha kwamba anampenda Gadiel, ndiyo maana analitumia mpaka jina lake katika biashara zake. Na wawili hawa wamefunga ndoa na wamebarikiwa kupata mtoto mmoja wa kike. Huyo ni Gadiel Michael pamoja na mchumba wake ama mke wake anaofahamika kwa jina la Sha Gadiel, wakikamata nafasi ya 7 kwa kapu ambayo ni nzuri kunako ligi kuu ya NBC. Mambo ni mengi bwana. Lakini kwa upande wa nafasi ya 6 inakamatwa na mwinga mshambuliaji wa timu ya soka ya Azam Football Club Ayubu Lyanga. Ayubu Lyanga ni raia wa Tanzania, ana mwanamke mrembo kwelikweli kama inavyoonekana katika video yetu hii. Mwanamke mrembo huyu wa Ayubu Lyanga mara kadhaa Azam Football Club wanamtumia hata katika kuzitangaza jezi mpya za Azam, ikionyesha kwamba jinsi gani mwanamke huyu ana mvuto mkali. Ukimwangalia ni mwanamke ambaye ameumbika kweli kweli, ana shepu nzuri, na Ayubu Lyanga anafanya yote kujituma uwanjani kwa sababu ya kile ambapo kipo nyuma ya familia yake. Kwa hiyo anamiliki mwanamke mrembo huyu ambaye pia Azam mara kadhaa wamemtumia katika biashara yao ya kutangaza jezi, ikionyesha jinsi gani mwanamke huyu wa Ayubu Lyanga ana mvuto kweli kweli. Ukiachana na Ayubu Lyanga kukamata nafasi ya 6, basi nafasi ya 5 inakamatwa na David Kameta Duchu. David Kameta Duchu ni mchezaji ambaye kwa sasa anacheza katika klabu ya Mtibwa Sugar iliyopo mkoani Morogoro. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine David Kameta Duchu anamiliki mwanamke mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu, na mwanamke huyu ni shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba. Mara kadhaa Simba inapocheza uwanjani kwa sababu mwanamke huyu anaishi Dar es Salaam, anakwenda uwanjani kwa ajili ya kwenda kuishuhudia klabu ya soka ya Simba, na mara kadhaa amekuwa akivaa jezi iliyoandikwa Duchu nyuma, ikidhihirisha kwamba anampenda Duchu kweli kweli. Na Duchu ameshai kupita katika klabu ya soka ya Simba na klabu ya Geita Gold. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mwanamke huyu wa David Kameta Duchu ana mapenzi ya kweli pamoja na Duchu. Lakini ukiachana na David Kameta Duchu, mchezaji ambaye kwa sasa anacheza katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar, mchezaji anayekamata nafasi ya 4 ni Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka. Mwamba wa Lusaka hakika ni miongoni mwa wachezaji pendwa kunako ligi kuu ya NBC. Kila mshabiki wa soka basi anamkubali Clatous Chota Chama kwa jinsi ambavyo mchezaji huyu anapopata nafasi ya kucheza uwanjani na kuonyesha kiwango chake. Clatous Chota Chama nyuma yake basi anamiliki mwanamke mrembo kweli kweli anayefahamika kwa jina la Mavis Mukwiza kutokea katika nchi ya Zambia, kama Chama anapotokea huko Zambia. Clatous Chota Chama ikumbukwe alishawahi kuwa na mwanamke, yani mke, lakini mke huyo Mwenyezi Mungu akaweza kumpenda na aliweza kufariki huku akimwachia Chama watoto watatu, wawili wa kiume, mmoja wa kike. Lakini kwa upande mwingine mwamba huyu wa Lusaka Clatous Chota Chama Triple C, mara baada ya mke wake kufariki akaweza kuwa katika mahusiano na Mavis Mukwiza ambaye kwa sasa anaonekana mara kwa mara akiwa pamoja na mwamba wa Lusaka ndani ya Tanzania hata huko Zambia. Basi mwanamke huyu mara kadhaa amekuwa akiwa na Clatous Chota Chama na anawalea vizuri watoto wa Chama ambao kwa upande mwingine mama yao aliweza kufariki huko nyuma. Ukiachana na Chama kukamata nafasi ya 4, nafasi ya 3 inakamatwa na winga mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga, raia wa Tanzania Faridi Musa Maliki. Farid Mussa Maliki ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine wanacheza soka safi sana akiwa ni raia wa Tanzania, lakini nyuma ya Farid Mussa ana mwanamke mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu. Ni mwanamke mrembo haswa ambaye anavutia na kila mwanadamu ambaye kwa upande mwingine angetamani kuwa na mwanamke huyo, lakini Mwenyezi Mungu ndio hivyo ameweza kumkutanisha mwanamke huyu pamoja na Farid Mussa na tayari wawili hawa wamefunga ndoa. Lakini ukiachana na Farid Mussa Maliki kukamata nafasi ya tatu, basi nafasi ya pili inakamatwa na The Wonder Kid kutokea Malawi, Peter Banda. Peter Banda ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine wanatarajiwa ama wanatazamwa kwa jicho la tatu huko mbeleni kuja kufanya balaa kubwa kunako soka lake. Mchezaji huyu Peter Banda, nyuma yake basi mchezaji huyu raia wa Malawi anamiliki mwanamke mrembo anayefahamika kwa jina la Lindie. Lindie ni raia wa Malawi, ukimwangalia ni mwanamke mrembo kweli kweli, bado ni kijana, bado ni mbichi, lakini ndio hivyo tayari mlimunde huyu ambaye kwa sasa anasoma chuo huko Malawi anamilikiwa na Peter Banda, na wawili hao mara kadhaa wamekuwa wakionekana shopping sometimes sehemu za kula ndani ya Tanzania, hata huko Malawi. Basi hata Peter Banda anapokuwa nchini kwao mara kadhaa amekuwa akionekana na mrembo huyu ambaye likizo zake mara nyingi anakuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kumtembelea mpenzi wake Peter Banda. Wawili hao kwa sasa wanatarajia kufunga ndoa katika siku za karibuni. Huyo ni Peter Banda na mwanamke wake mrembo kweli kweli wakikamata nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza inakamatwa na kiungo mshambuliaji, kiungo mkabaji, kiungo mchezeshaji kutokea visiwani Zanzibar nchini Tanzania, Mudathir Yahya Abbas, mchezaji aliyejiunga na klabu ya soka ya Yanga akitokea Azam Football Club. Mchezaji huyu kwa upande mwingine, Mudathir Yahya Abbas ana balaa kweli kweli, kwa sababu anamiliki mwanamke mrembo kweli kweli, shombe shombe kama inavyoonekana katika video yetu. Hakika Mudathir Yahya anapolala basi ni pazuri kweli kweli, anamiliki mwanamke mrembo mwenye mvuto wa hali ya juu, na wawili hawa wamefunga ndoa, na ndoa hiyo kupitia ukurasa wa Instagram wa Mudathir Yahya ameweza kushare baadhi ya picha zikionyesha ndoa yao pamoja yeye na mwanamke wake huyu mrembo. Hakika Mudathir Yahya anampenda sana mpenzie. Mara kadhaa kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa akishare moment tofauti tofauti zikimuonyesha yeye pamoja na mke wake huyu. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 10 wanaomiliki wanawake warembo vyuma kweli kweli. Sasa kama umeweza kuitazama orodha hii na kuifuatilia mwanzo mwisho, hebu nenda eneo la comment ka comment katika orodha hii, katika listi hii ni mwanamke gani ambaye ameweza kukuvutia? Je, ni kapo ipi imeweza kukuvutia? Kama ni mdada comment, kama ni mwanaume comment hapo kwa upande wako, ni kapo ipi ambayo imekuvutia katika eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.